Ambayo Mungu, Biblia, maandiko matakatifu yametamani tuyaishi hayo, na katika zile namna za kuyaishi hayo maandiko matakatifu yamekuwa na namna nyingi ambayo haina majuto ndani yetu. Kimsingi, kwa sehemu kubwa watu wengi wamekuwa wakienda sehemu kadha wa kadha kutafuta mashauri, na ni mashauri ambayo mwisho yote yanakuwa ni majuto. Kanisani, hata kama yanakuweko maagizo ambayo yanaonekana ni magumu, yanaonekana ni kama hayakupi nafasi ya kuishi unavyotaka, lakini ni maelekezo ambayo mwisho wa yote yanakuacha salama. Huko nje nako yako maelekezo, ukienda kilabuni yako maelekezo, ukija kanisani yako maelekezo, yako makatazo ambayo utakatazwa kwamba hapana, mtu wa Mungu usizini, sio kwa sababu hutaenda mbinguni, usizini kwa sababu ya madhara ya dhambi ya zinaa yenyewe. Unapofika mahali unashauriwa cha kufanya kanisani kwamba ili uwe na nguvu, ili uwe salama, ufanye nini, upite wapi na wapi, na paweze kutoa matokeo ambayo unakuwa umeyatazamia au kuyatarajia. Kimsingi ni kwamba mimi ninakushauri ufanye ibada, ninakushauri mche Mungu kwa sababu ya faida ambazo utakuwa ukiziona wewe kwenye maisha yako, kwa sababu ya ustawi ambao utakuwa nao wewe kwenye maisha yako. Na utakapokataa kufanya ibada, huko wakati fulani maandiko katika kitabu cha Mithali yanasema kwamba iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Sasa nimekuja hapa nikwambia kwamba huko wakati fulani unaweza ukahisi kwamba huwezi kufanya ibada, huwezi kumcha Mungu kwa sababu kuna vitu fulani unavitaka kwenye maisha yako, na wakati fulani kabla ya kuvipata vinaweza vikaonekana kama ni vitu ambavyo vitakufanya uwe salama, lakini mwisho wa yote utaishia kuharibikiwa. Na ukitaka kujua kwamba, hebu waulize wenye hivyo vitu wanaendeleaje, wana hali gani. Wakati fulani maisha haya, vitu vya maisha haya vimekuwa vikiwafanya watu wengi wakatae kumcha Mungu, waone kumcha Mungu ni ushamba, waone kumcha Mungu ni kupoteza muda. Lakini nimekuja nikwambia kwamba hapana, si kupoteza muda. Wakati fulani unaweza ukahisi kwamba mimi sina raha kwa sababu sina fedha, mimi sina raha kwa sababu sijaoa, mimi sina raha kwa sababu pengine sina biashara, sina mtaji. Mtu wa Mungu, hauna raha kwa sababu umemkataa Mungu. Na nikwambie tu kwamba hakuna kitu cha maisha haya ambacho kinaweza kikakupa raha, kinaweza kikafanya ujisikie vizuri. Vitu vya maisha haya havina uwezo wa kukufanya ujisikie vizuri. Kwa nimekuja nikwambie njia ambazo zitakufanya uwe salama wewe kumcha Mungu. Na kushauri umche Mungu kwa ajili ya usalama wako, na kushauri umche Mungu kwa ajili ya burudiko la moyo wako, na kushauri umche Mungu ili upate mema, kwa sababu mtu hupata ujira kwa kutenda, mtu hupata thawabu kwa kufanya. Wakati fulani unaweza ukasema hapana, mimi siwezi kwenda kanisani. Nataka nikwambie hata huko unako kuwepo yako mashauri ambayo unakutana nayo, yako maneno ambayo unaambiwa, na hayo maneno ndiyo ambayo kwa sehemu kubwa yamekuwa yakikuharibia siku, yamekuwa yakikuharibia maisha, namna ambavyo unakwenda kufanya. Wakati fulani pengine unakwenda kwenye vijiwe, unakwenda kwenye mazingira ambayo kunakuwa na mabao huko, madrafti huko, kunakuwa na michezo kadha wa kadha huko, ambayo mwisho yote ndipo unaenda kuangukia kwenye hili neno la kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, kwa sababu mtakapokuwa mmekaa kwenye eneo la bao, yako maneno mtakuwa mkiyaongea, yako mazungumzo mtakuwa mkiyafanya, yatachochea wewe kuharibikiwa na kumwacha Mungu. Neema ya Bwana wetu Kristo Yesu iwe pamoja nasi sote, amen.